Kuna Mungu kama wewe,
Hakuna
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe.
hakuna
Asante Mungu, tunakuja mbele zako jioni ya leo, tunasema ni asante. Tazama Jehova, umetenda mema hadi Madam Rose amepata gari. Hii gari tunaifunika na damu yako. Kama kuna mitego ambazo zimewekwa, tunakatana na kila accident kwa jina la Yesu ipate kushindwa. Tunaitakasa na damu ya Yesu. Uitakase mfalme wa ajabu. Pia Madam Rose umtakase Jehova. Tembelea Lola Jehova, ache uchawi, aweze kurudisha kila kitu ambacho amechukua Baba. Tutasema ni asante.
Haleluya. Kuja kila mtu aweke mkono kwa gari. Madam Rose, kuja ekelea kwanza mahali utakuwa unakalia hapa. Ekelea hapa gari.
Rose. Kuja hapa, fungua milango yote kabisa. Fungua milango ya chini. Nataka niwaombee. Nataka tuombee gari kwanza. Kabla tufike kwa pasta mkuu.
Kuna anointing oil.
Kabla tufike kwa pasta mkuu tunataka tuombee gari.
Oh, ni sawa.
Nani kuja? Niko nakonga na pasta kwa nyumba.
Oh.
Kweli kabisa.
Heli hivyo.
Kuja msome.
Ukiwa na pasta kwa nyumba hakuna kitu unaweza kugusa.
Shika hivi. Kuja hapa na Simama na yeye.
Protected.
Nataka uombe gari alafu uombe na Madam Rose.
Bible nilipewa surprise kwa birthday.
Hii Bible nilimpea surprise kwa birthday yake.
Mwenye alikupea hii.
Cheki.
Huyu sasa alikupea kitu mzuri.
Swali before tuombe. Swali moja. Mike Smart, unafanya nini? Si gari imepatikana?
Sasa mimi ndio nimeng'ang'ana akapata gari.
Na sasa unafanya nini hapa?
Si uende.
Uende basi.
Ama unataka kusikia vitu tunakula.
Hatukutaki, twende toka.
Enda bana.
Ndio.
Wewe unataka kusikia tu vile watu watasema.
Enda, umetumwa. Toka hapa.
Ametumwa bana.
Bana.
Ama kuna vile ameseti kitu anaongoja gari tufanye.
Umetumia gari karibu mwaka tena kukaa tena.
Na unataka kukaa hapa? Toka hapa tufanye mbimbo tutondoke hapa.
Nani omba omba
Kuna nyundo kwa hii gari, amekewa nyundo.
Ili watu tutapata chensita hapa.
Weka maji kwa mdomo mdomo.
Tutapata chensita hapa msipochunga. Make sure mmeangalia kila tafadhali. Mimi nipate ikinishika ama ikinifanyia.
Weka tu hapo na nitakuangalilia. Tunaipeleka kaa wash kwanza.
Lakini ni mzuri kwa sababu ukianza kutembea nayo, mtu akikuletea shida unagonga kichwa.
Alafu nataka
So nitembea na nyundo na msumari.
Haya, omba.
Haleluya.
Amen.
Ama tunaweza imba kidogo kama unataka tuimbe.
Leko aimbe.
Leka hapana.
Sawa. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma yaani atawale mbele ya gari. Atawale nyuma.
Usifanyie Mungu jokes.
Madam Rose, unaimba vizuri.
Pastor, shika kamera.
Sawa, hapo sipo. Sasa mniambie niimbe.
Madam Rose,
Hakuna Mungu kama wewe. Mbona unaharibu wimbo?
Panga serious tukiwa kwa Yesu hata nikiharibu ni kanisani.
Au sawa.
Karibu wewe imba vibaya ambao unaimba vibaya, unaona? Ujaimba kanisani ambao unaimba vibaya, kwa Mungu ni kwa Mungu.
Haya, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Kwani hamjui hiyo wimbo Rose?
Hakuna Mungu
kama wewe,
hakuna
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe,
hakuna hakuna
Mungu mmoja. Sawa, tuombe.
Hallelujah.
Tunaomba tuombe na utaje mema kwa hii gari.
Niko na sauti pa kuimba by the way. Tuombe.
Hivi mkono juu. Naomba tuinue.
Madam Rose, shika gari.
Mkono moja ama yote?
Yote.
Shika steering. Na ukuwe na imani gari ni lako.
Shike steering moja, mkono moja juu.
Hata ikiwezekana mguu mmoja pia ingekuwa.
Achana tu na leko. Haya.
Tuamini. Asante Mungu, tunakuja mbele zako jioni ya leo, tunasema ni asante. Tazama Jehova, umetenda mema hadi Madam Rose amepata gari. Hii gari tunaifunika na damu yako. Kama kuna mitego ambazo zimewekwa, tunakatana na kila accident kwa jina la Yesu ipate kushindwa. Tunaitakasa na damu ya Yesu. Uitakase mfalme wa ajabu. Pia Madam Rose umtakase Jehova. Tembelea Lola Jehova, ache uchawi, aweze kurudisha kila kitu ambacho amechukua Baba. Tutasema ni asante. Na kwa jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amen.
Sasa sherehe tunayo.
Tuko nayo.
Sherehe tunayo.
Tuko nayo. Halfway, hatuwezi kuwa na sherehe nyingi.
Sasa tufanye hivi, simuingie kwa gari, ingia kwa gari sasa tu nyingine utatembea tutoke hii place. Si wengine mwingine mkumbuke nyuma hata tutatosha kweli. Leta ufunguo basi.
Hebu washeni, inaweza kuwa hata
Itawaka tu. Ama ndio tujaribu.
Jaribu kwanza.
By the way ameleta Inaweza kuwa sio hii.
Hapa hakuwasha, hapa kuzima hizo.
Unaweza ingia alafu hakuna kitu.
Hizo ni za Hizo.
Nawaka.
Tutamaliza beti. Kwanza ziache usiku mzima.
Utakuja kuwasha asubuhi pekee kwa.
Unajua kwa nini?
Ndio hiyo. Gari ndio tulikuwa tunatest kama ndio hiyo. Kumbe gari ndio hiyo.
Funguo ni hiyo.
Kama funguo ndio hii.
Alafu Johncena, ngoja kwanza nipige picha bana.
Selfie. Selfie. Piga selfie alafu tuingie ndani tukitoka.
Pige selfie.
Rada ni gani? Aleko niko kwenye gari ya Madam Rose. Ah, hatari hiyo.
Hatari hiyo gari, tumepata gari ya Madam Rose.
Ndio hiyo sasa jamani. Furaha iliyoje. Ambia watu. Hatari kabisa hiyo.
Kama jirani wanashuhudia. Kama jirani mnaona tumepata gari. Tunatafuta kwa
Gari ya Madam Rose ndio hiyo.
Sasa hii Madam Rose kuwa na imani kila kitu kitapatikana. Shukuru daktari wa Aleko sana.
So guys,
Huu ni mwanzo tu.
Huu ni mwanzo.
Tumekuwa tukifight sana mambo ya Madam Rose na gari
Ulikat? Johncena? Johncena? Ulikat?
Oh,
sema Joy sasa.
Uniambi?
Hey guys, we are happy vile unaona hapa Madam Rose at least ana smile. Una feel aje by the way?
Mna feel tu vizuri.
Hebu ongea na nguvu watu wakusikie. Unajua kama uko na nguvu.
Mimi nasema nimefurahia kuona hii gari. Na najua vitu zote.
Mimi sijai Wewe.
Wewe unafanya nini hapa? Songa kwanza.
Acha tumalize bana.
Tutakuita.
Tukuita baadaye. Tukipata nafasi ya tukikaa ndani tupate hakuna nafasi. Kuna boot by the way. Usiende mbali, kuna boot utaweza kaa kwa boot, sawa? Kuna boot. So guys, leo ni sherehe bash, yani kama unajua location, yani tuma namba nikupe location ukuje tupige sherehe leo. Au vipi?
Sherehe iko ama ipo?
Iko, lazima ikue.
Sijai kunywa lakini leo
Pia unasema aje?
Pia na mimi nasema sherehe ipo. Ipo kabisa kabisa.
Na hii gari
Unakunywa maji masio?
Gari iko sawa. Na tunashukuru sana kwa hii mwanzo mpya. Huu ni mwanzo mpya. Najua hizo vitu zingine ziko barabarani zaja.
Takosana.
Tuko na imani kabisa.
Alafu kuna watu walikuwa wanasema Aleko ako sijui na kierere kiburi. Kiburi si ndio imeleta gari au sio?
Umeng'ang'ana.
Si ndio?
Baidha umeng'ang'ana. Umeng'ang'ana.
Chenye mfanye gari patikane ni kumwambia mtu ukweli. Unajua daktari alikuwa analala kwa usingizi. Alikuwa analala kwa kazi. Nikamwambia daktari unalala kwa kazi. Umeona vile aliamka? Si ndio gari patikana. I'm very sure in 2 or 3 days shamba, maploti, supermarket itakaanza irudi. Super na ikirudi
Supermarket gani ile ya kwanza ama?
Si ndio super irudi.
Ile yenye Rora alifunguliwa.
Super irudi, ni itarudi kwanza ndani ingia hapo ndani ni kule vitu. Shelf moja tu ndabuku. Ni
Tena.
Si tena. Sioni ni
Alafu hiyo gari sasa inafaa sisi tuende nayo.
Gari.
Ulali nayo.
Wanaweza kunini?
Ameende church.
Inakaa kwa mikono yako kwa leo.
Ilale church.
Okay.
Tunaenda nayo tunaipeleka kwa church, ilale kwa church.
Alafu mimi najua atakuendesha.
Si ndio? Ilale kwa church.
By the way. Ilale.
Inaweza kuwa iko na maneno yake. We, inaweza kuwa na maneno yake. Afadhali ilale huko mnasema. Mimi naunga mkono hiyo.
Unajua wanaweza kuwa wamekupima kuita mwizi. Vizuri tuko na video. Yes.
Tuko na evidence.
Tuko na evidence. Evidence
Lola, mimi niko na furaha. Niko na furaha juu yako. Nimekuwa tu nyuma yako angalau nione mambo yako ikikuwa mzuri.
Unaona mimi nimechanganyikiwa juu ya kufurahia. Hata sijui niseme nini. Yaani nasikia maneno imedisappear. Sina kitu yenye Imagine sina kitu yenye na uone vile inadunda.
Ndio nasikia roho inafanya tu. Nashindwa ni nini? Ndio maana namshikilia hivi nashindwa.
Hebu shikilia.
At least leo aka smile.
Nasikia
Yeah.
So mi che na advice tu tutaendelea kucommunicate like hiyo gari tuta by then najua kufunza gari, nitakufunza pole pole. Unajua 1 2 siku ngapi uende hiyo license.
Uanze kupita hapa.
Onyesha gari yako.
Utakuwa hata tukienda tao na tukupitia hapo.
Kabisa.
Haki.
Natubeba. Si ndio ama ni aje
Unaona sasa?
Wow.
Johncena?
Ni
Wow.
Si ndio?
nashukuru tu na Mungu awabariki.
Sasa unataka kuwe example kwa wale watu wameibiwa. Waamini Mungu anatenda kwa kupitia madaktari. Si ndio?
Si ndio madaktari wanafanya kazi.
Lazima mtu changamuke ndio Mungu aingililie.
Ehe. Kweli?
Eh? Mtu changamuke ndio Mungu. Yaani usi expect mtu akusaidie, Mungu akusaidie ukiwa kwa nyumba.
Wajituma.
Jitume, changamuka.
Amka.
Eh? Tafuta pande zote ndio Mungu achasirie huko kwingine.
Kweli kabisa.
Kwani iko nini?
Kwani iko nini?
Au sio?
Au sio?
Ni hivyo.
Yaani ningekuwa na kama huwa tu ningekuvalisha at least kwa siku ya sherehe, yani unashaelewa.
Ah, God is good. God is good. Lakini sasa hatukuwa tunajua kama gari inakuja.
Nakwambia tuta celebrate. Sherehe iko.
Sherehe ipo hii.
Unaona? Kwa sababu amekuwa akitudanganya, inakuja inakuja, lakini wapi?
Yeah.
So sherehe tutaandaa tu, si ndio?
Unajua vile ulipata watoto wako, nilienda tu nikakuwa stressed, nikashindwa. Why me?
Nilikuwa naona tu, nilikuwa nakuona
Niliona
Why?
tu.
Au kufeel poa.
Haki.
Madam Rose aliona Joyce amepata watoto wake.
Mbele yake
Madam Rose akakasirika.
Nilikasirika nikashindwa.
alikunja sura.
Alimwambia congratulations hiyo tu ya
Ndio.
Yaani nilishindwa why?
Hakuwa na raha.
Why vitu zangu mimi nimekaa almost a month and a half na sijarudi.
Something.
Kwa nini?
Huwa anakuja siku mbili.
Na huyu wewe simu yako ndio hiyo. Huyu watoto wake ndio. Sasa nikashindwa, Mungu, nilikukosea nini? Na vile yenyewe nimeangalia angalia comments za mafans nikaona vile wameongea. Nimenyamaza, sitaingilia mambo ya daktari.
Umeziba mdomo.
Nimenyamaza basi. Hata ndio
Walisema wewe na Aleko mko na kierere mpaka mnafanya daktari anashindwa kufanya kazi yake.
Ni kweli, ni kweli.
basi mi ndio huyo mdomo yangu nimenyamaza.
Mtu utulia tu.
Lakini
Umeifunga, umezip.
Nimesip.
miaka
Usijali.
So wacha mi niongoje maneno ifanyike, na nimeona yenyewe kuna matokeo.
At least.
Matokeo ndio hiyo.
Matumaini.
Haki.
Acha ni haki sasa, ni haki gani?
Natumaini iko.
Sasa unahagi Madam Rose. Labda unahagi Madam Rose.
Madam Rose una hagi gari.
Mimi na haki mganga, mganga ananisaidianga.
Aya. Unahagi nani?
Haki Aleko.
Mimi na haki mganga bana.
Sasa huyu ni mganga.
Hapana. Si mimi na hii ni nafurahia tu. Hata leo umeona leo silala kwa nyumba.
Mganga ama daktari wa
Ndaenda ni switch kiti ilale, nikuje na blanketi.
Hapo.
Alafu niweke tu.
Lakini after umeangalia, si unajua vile unaenda ucheki cheki hapo, uinamisha hizo viti, uangalie.
Nda check kila kitu.
Unajua unaweza pata umewekewa kapomo hapo ndani. We, chunga sana.
daktari wa mitishamba amefanya
Mtu
Mimi Madam Rose,
kazi.
anaweza sema hivi.
Madam Rose.
Mpigie kwa nini mwambie?
Madam Rose niko na kinga.
Unajua anaweza sema hivi.
Daktari.
Anaweza sema hivi. Juu wacha niwarudishie, lakini aseme kama hata kaa naye na sisi na mimi sitakuja kukaa na afikiria ananiletea. Kumbe jipate kwa.
Mimi niko na kinga bana.
So make sure umeangalia.
Mimi niko na kinga.
Inua hizo viti, inamisha kila kitu, angalia. Clean huko ndani kabisa. Unasikia? Ndio ukiangalia kila kitu iko sawa na vile imeombewa, kama kuna vitu iko najua zime disappear, hakuna, sitatoroka.
Kuwa tuna imani, kila kitu iko sawa.
Cha kwanza ni pause.
Kila kitu
Kuwa tuna imani.
Si tumeomba
Kuwa tuna imani. Hiyo tu ndio itakuongoza.
maombi imetenda. Yes.
Hiyo tu ndio itakuongoza.
Nimekubali.
So saa hizi kulala tulala vizuri, lale na amani, tutarajie tusingizi.
Leo ndalala kwa hiyo gari.
Naenda kulala fresh na niambie Mungu atende hizo zingine zipatikane, at least nichenge, nipate mahali pa kukaa. Niwache kuishi
Teseka.
Kuteseka.
nianze kuteseka, nikuwe na kwangu at least.
By the way.
Yeah.
Au sio?
Na hapo ndio mzuri. Hivyo ndio tulikuwa tunataka.
Hivyo ndio naomba.
Hata kama nilikupata, sikufurahia kupata ukiwa na hizi problems. Unaona? Hata kama yangu ilikuwa kubwa kushinda yako. Unajua uhai na vitu kama hizi haziendani.
Why ni kitu ya maana. Za dunia yenyewe haziendani na Mungu.
Lakini mimi niliamini, nikashika Aleko mkono na yeye akanishika mkono na ni hivyo mambo yakakuwa mzuri. Sasa si unaona hata wewe kwako si unaendelea vizuri?
Na niko na imani, najua tu hata hiyo shamba nitapata.
Alafu unajua kierere ya Aleko imesaidia mganga kufanya kazi.
Memchangamsha.
Kumchangamsha. By the way amemchangamsha.
Aleko ni mzuri, watu wanaona Aleko ni mbaya, lakini Aleko is a good guy.
Anajua chenye anafanya.
Anajua kazi yake, anajua venye anamedi na
Yes.
Unajua mimi Aleko hata hakuwa ananiacha nilale.
waganga wengi.
Alikuwa ananipigia simu usiku. Daktari yuko kazini. Twende Joyce. Tunatoka usiku.
Au siku?
Usiku.
Walikuwa wanaenda mpaka wengine hawako wanatumia kamera, vitu mingi wamefanya.
Tulikuwa tunaenda tu. Imagine, na mimi nilisema nitajitolea.
Au mnakuja hapa mnaanza kunitusi Mnatusi Aleko. Nani alikwanza alinitusi? Wallahi nisikupate.
Leo ni siku ya kufurahia.
Oh.
Kuna mtu alikutusi anaitwaje?
Wacha kuharibu.
Niliona anaitwa anaitwa Esther na
Usimwambie.
Naitwa
bangi.
Hapana, waachie Mungu.
Eh?
aje?
Hapana.
Watu kama hao unawaachia tu Mungu.
Ana naitwa namjua.
Anaitwa aje? Esther?
Hata jioni. Huyu hata hiyo ana bahati. Unatusi Aleko.
Hapana Aleko, hapana Aleko. Mtu akikutusi unamwachia tu God.
Achana nao.
Ni wakati wake.
Acha nao. Si unaona, unajua hawakuwa wanajua chenye
Kuna ile kitu
Umesema anaitwa nani mwenye unafukuza?
kinaendelea.
Esther?
Esther na bangi ana bahati.
Na bangi.
Unaona, wewe usifanye kitu.
kwa sababu
Unajua saa hii akiona matokeo hata yeye mwenyewe labda ata apologize.
Unatusi Aleko.
unajua hawa watu huwa wanatusi mtu kulingana na venye mtu ameona.
Akiona matokeo yenye yes.
Unaona, mtu aweze kukutusi tu bure bure, lakini tunawaachia God.
Yes, lakini unajua saa hii wataona hii matokeo na sasa instead ya kumtusi watashukuru yeye.
So mimi naomba tu Madam
Yes.
So tuna celebrate in short.
Rose leo nalala kwa gari hiyo. Hiyo naye ni
Haina shida.
After sherehe.
lala.
Wewe rara. Ukiona ulale upside down, ukiona ulale across. Chaguo ni lako sasa.
Hii gari sasa si uambie daktari afanyie maneno kwanza.
Daktari.
Ama Mungu pia anafanya maneno.
Apigiwe simu.
Ama
Uzuri tushaomba, tuamini tu.
Tushaomba na pia daktari lazima atapigiwa simu.
Unaona daktari amefanya maneno ikakuja. Alafu na Mungu na yeye atende yake.
Aibariki.
Evangelist Masijuni.
Evangelist.
Prophetess.
Msanii, msanii gospel.
Bible. Nilipewa surprise ya birthday.
Nilimpea surprise ya birthday.
Kwambia hiyo ndio kitu mzuri.
Yeah, she's my lovely girlfriend.
Usitake kitu ingine isipokuwa hii.
Watu wanamnao.
Ukiwa na hii,
Bible.
Sasa Madam Rose, sasa unaona ukiwa na hii na ukuwe na kinga kama yangu.
Neno la Mungu.
Wakimwona waambie wakimwona wanajua ni John Cena.
Vitu mbili at the same time.
Wakiniona Johncena.
Pastor.
Wow, come.
Pastor, habari yako?
Poa.
Ongea na Madam Rose.
Madam Rose, waamini Mungu. Pia ndakupea Bible.
By the way niko na yangu.
Oh.
New kabisa.
Amini Mungu anatenda. Aleko tu mwambie amini Mungu pia, mwambie hivyo kabisa.
Kwanza leo naenda kusoma kabisa nishukuru Mungu.
Mwambie amini Mungu.
Amini, si Mungu anafanya kazi.
Hata si ulikuwa church Sunday.
Jana, sasa si Sunday, si jana Sunday.
By the way, Johncena, acha niwaambie ukweli. For the first time I went to church last Sunday.
Jana.
Sunday si ni jana.
Lakini realize bana kuna kwani mkienda church kuna watu wengine watu wengi sadaka.
Kama una sasa
Kama
Niliona watu wa kwaya
utafanya nini?
Hawatoi.
watu na keyboard man.
Labda hawana.
Ndio ulienda kuobserve.
Maybe hawana.
Niliona niliangalia hivi walienda.
Sasa wewe ulienda church na nia gani?
Hapana, si ndio first time yangu, lakini kaona watu wote walitoa except yao. Walikaa tu. Walijifanya naimba hapo mbele.
Hao ni wenye labda wanaenda na bahasha. Yeah.
Ama kwa simu.
Wanaenda
Kuna ya simu.
Niliona bana, nilirekodi kila kitu bana, acha ujinga naweza nilirekodi.
Maybe walitoa na simu. Sawa tuache hayo.
Ulirekodi.
Bana hawakutoa sadaka. Acha nda post.
Seriously. Sasa ni nini kilikupeleka huko?
That's not our business for today. Leo niko na celebrate Madam Rose amepata gari.
So ni sawa.
Hiyo ni story for another day.
Yeah.
So tumeshukuru sana Madam Rose. Acha itabidi tuingie ndani. Kiko wapi?
No, giza imeingia.
Oh.
Kiko tayari.
Wewe ndio uko nayo boss.
Oh, by the way, sawa sawa.
Kwani mnataka tuingie kwa hii gari mara ngapi?
Acha nikwambie.
Nataka tuende mahali niwapeleke.
Twende.
Oh, ni sawa basi.
Unataka?
Nataka aje?
Niwapeleke mahali tu 1 2 3, no?
Tukunywe. Kule nyama choma.
Kuku.
Tukunywe nini?
Don't understand, eh?
Tukunywe nini?
Gilbase hapo kidogo.
We, ka juice.
Nini?
At least leo juzi ako na raha.
Andas. Kingfish.
Sawa, cheka.
For the first time akacheka.
Bana. Pia mtu amesaidika.
Hey, we, ile furaha yangu niko nayo wewe, furaha ya hii gari na ya watoto wangu. Hey.
Saidika.
Niko na furaha juu ya roho.
Oh.
Kuna watu wa Gulf, nisikia watu wa Gulf wa comments wanataka kusaidika.
Ati?
Wanataka namba ya Leko sana.
By the way, kuna watu wa Gulf kama uko mbali.
Hata kuna wengine wameniitisha namba yako lakini sijawapatia, nimewaambia wakuje kwako. Kwa Boxer Aleko.
Namba yangu haiko mbali, namba yangu kwa channel yangu.
Kwa channel yako Boxer Aleko.
Ingia hapo, una subscribe, ukisubscribe namba yako inakuja hapo direct.
Yes.
Muona kazi kama hii ndio silivyofanya. At least mimi niko na furaha kazi.
Kitu ikipotea inarudi.
Machine imepatikana. So Madam Rose, mimi tuna waste time bana.
Sawa.
Zunguka hivi, mimi nizunguke hivi bana tuende.
So guys, bye. Bado tunaendelea kushughulikia Madam Rose hadi haki yake itendeke. We love you so much. Subscribe, like and comment. Keep watching.
Wapi?
Subscribe to JohncenaSilverTV. Subscribe to Mercy June channel. Subscribe to the Silver Family. We love you so much. Bye.
Sasa isikushtue. Aleko. Fungua sasa. Fungua twende.
Twende
Ingia ndani. Madam Rose ameshinda venye anaingia. Muonyeshe. Sana tuma sana.
Hajamaliza, tumemaliza.
Furaha wenzangu.
Ilikuwa yake lakini hajui kufungua.
Ni kufurahia. Nimekwambia furaha imejaa mpaka niko confused, sina maneno.
Frampton.
In fact hata ninaweza potea njia badala ya kwenda hivi niende hivi. Usicheke.
Nani ingia kwa gari? Who is that? Nani Aleko? Aleko knows to drive.
What is not happening?
Aleko anajua ku drive.
Yeah.
Tufungue mlango Madam Rose aingie kwa gari. Wacha baba, uta nini?
Nimeingia.
Yeah.